Fundisha watu, si mimi. Fundisha watu. Sasa kutisha wananchi hapo, wewe ukatutisha. Wacha tuulize Qur'ani. Mwalimu amesema kwamba Isa hakukuwa na uwezo wa kupona. Nimemwonea huruma sana, astahili arudi madarasani. Kwa nini? Qur'ani 3:49 hapo imesema ataponya ugonjwa wa ukoma, atatoa pepo. Hiyo umeona mtu wa Mungu. Unaona? Kwa sababu ya fitina tu. Safi. Sasa sitaki tuenda hapo. Wacha nikuonyeshe kwamba Yesu ametumwa ulimwenguni mote. Nisaidie kitabu cha Yohana, Yohana 17 piga 18 nasemaje? Yohana 17:18 nasemaje? Kwa hiyo maneno
Inasema hivi kwenye 17:18 wana Injili, kama vile ulivyonituma ulimwenguni,
inasemaje? Kama vile ulivyonituma ulimwenguni, nami nivyo hivyo.
nami vivyo hivyo na naliwatuma hao ulimwenguni.
Yesu alitumwa wapi?
Ulimwenguni,
Kwa hivyo ni Biblia imesema Yesu alitumwa wapi?
ulimwenguni.
Mtu akikuja apinge maneno ya Mwenyezi Mungu atamalizia wapi? Kitabu cha Qur'ani 22:50 nasemaje? Akikuja apinge ile andika atamalizia wapi? 22:50 nasemaje?
Inasema hivi kwenye 22:50 kwenye kuandika 22:50 Qur'ani
Inasemaje? Aandike haraka haraka, mtu wa Mungu. Kuna vita, kuna sauti, weke sawa.
22 22:50 Inasema hivi 22:50 Qur'ani inasema
Inasemaje? Inasemaje? Haraka mtu wa Mungu, inakuwaje?
Inasema hivi: basi wale walioamini na wakafanya vitendo vizuri
Basi wale walioamini na kufanya vitendo vizuri
watapata msamaha na riziki tukufu
watapata msamaha na riziki tukufu zenye heshima,
zenye heshima, na wale waliojitahidi
na wale waliojitahidi
kuzipinga aya zetu
kuzipinga aya zetu watamalizia wapi?
hao ndio watu wa motoni. Motoni.
Kwa hivyo awe careful sana. Sasa niulize Qur'ani, je, Muhammad Nabii sallallahu alaihi wasallam ulitumwa wapi? Hilo ndio swali ambalo tutaangalia. Ulitumwa wapi? Nisaidie Qur'ani 42:7. Alitumwa wapi? Haraka haraka mtu wa Mungu.
42:7
Alitumwa wapi?
Inasema hivi kwenye 42:7 Qur'ani inasema namna hivi: tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Ndio. Ndio. Namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu uonye watu wa wapi?
ili uonye watu wa Maka
Maliza.
na walio katika nchi zilizo pembezoni mwake.
Kwa hivyo mahali alitumwa ni wapi?
Maka pembezoni mwake.
Na nchi zilizo. Tuulize, kwa nini akafunulia Qur'ani kwa Kiarabu? Nisaidie 41 44 inasemaje?
41:44 inasema, na lau kama tungalifanya Qur'ani kwa lugha isiyo ya Kiarabu
Inasemaje? Na lau kama tungeifanya Qur'ani kwa lugha isiyo Kiarabu, wangelisemaje?
wangalisema, kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
Kwa nini aya zake hasikupambanuliwa?
Lo, lugha isiyokuwa ya Kiarabu na mtume Mwarabu, Mwarabu
Lo, lugha isiyokuwa Kiarabu, mtume ni nani? Kwa hivyo alipatiwa Qur'ani kwa Kiarabu aende kuonya watu wapi? Wa Maka Arabuni.
wapembezoni mwake.
Twende sehemu nyingine. Je, ni kweli Mwenyezi Mungu anasema hivyo? Nina maandiko mawili hapa. Hebu nisaidie Qur'ani 21:25 inasemaje? Aseme yeye mwenyewe ametumwa wapi?
21:25 Inasema, na hatukumtuma kabla yako mtume yeyote,
Inasemaje? Na hatukumtuma kabla yako mtuma yeyote, ila tulimfunulia ya kwamba
ila tulimfunulia ya kwamba hakuna abuduaye ila mimi, na basi niabuduni.
safiri na basi niabuduni.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema umejifanyia mtoto.
Na makafiri wanasema naam. Sikiza watu wa Mungu, Qur'ani inasema kwamba hatukumtuma mwingine. Sasa kama hakutuma mwingine, tumuulize wewe, huyo mwenye ametumwa sasa hivi alitumwa wapi? Nisaidie Qur'ani 41 44 inasemaje? 41 44 inasemaje?
Kwenye 41:44 41:44 inasema hivi,
Hakuna mtume aliyetumwa kwa huyo isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje?
inasema, na lau kama tungalifanya Qur'ani kwa lugha isiyo ya Kiarabu wangalisema, kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
Naam. Safiri wangelisemaje? Ndio, lo,
Lo, lugha isiyokuwa ya Kiarabu.
ndio. Kwa hivyo akatumwa wapi? Arabuni. Nipe sasa kitabu cha Yohana tumuonyeshe Yesu yeye akatumwa wapi, maana hiyo ndio kitu ambacho wanataka kutafutilia. Yesu katumwa wapi? Nisaidie kitabu cha Yohana Yohana 8:12, Yesu anasemaje?
Inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema,
Ehe. Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya wapi?
mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Ulimwengu, ulimwengu.
Yesu ni nuru ya wapi? Kwa hivyo Yesu alitumwa ulimwenguni apatiane nini? Nuru. Nuru. Hiyo ni andiko limekauka. Sasa tuulize tena, je, Biblia unakubali kwamba Yesu anastahili aende ulimwenguni na sisi pia tuende ulimwenguni? Nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 28:18 19. Nifundishe maneno mawili hapo. Inasema ehe,
Inasema hivi, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Yesu akaja kuwa akasema na wao akawaambia,
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepatiwa mamlaka yote mbinguni na duniani,
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
nenda mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
mkiwabatiza kwa jina la Baba.
Yesu aliambia wanafunzi wake waende mataifa ngapi?
Ulimwengu.
Mataifa yote. Tumuulize, je, wewe ulikuwa ende mataifa yote ama hukukuwa ende? Mathayo 12 aya yake ya 18 inasemaje?
12:18 Mathayo inasema hivi, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliopendezwa naye,
Inasemaje? Nasema mtumishi wangu niliyemteua, mpendo wangu, moyo wangu uliopendezwa naye, roho yangu nikaitia juu yake, naye
nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu.
awatangazie nini hukumu?
Mataifa
Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa mataifa yote awatangazie nini?
hukumu.
Halafu upingo tuone basi.
Inna lillahi, hiyo ni tatizo.
Hapo mambo yanalazimishwa sasa.
Inaitwa nini? Haya, ametumia, anasema Muhammad hajui kusoma, kwa hiyo si kwa ulimwengu mzima.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ametumia aya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unapenda Qurani na hajui kusoma na haufungi macho. Sasa wewe na nani hajui kusoma? Hakuna kitu amefundisha iko. Tulingoja Yesu kwa nini? Kwa ulimwengu mzima. Ametoa aya, Yesu ni nuru ya nani? Nuru inatoa mwangaza kutoka kwa nini?
Kujua.
Kwa taa. 33:45. Wewe unafikiri bila taa nuru itakuwepo? Qurani. Wacha nikufundishe kitu hujui. Mimi sijaulize yeye ni nuru ya wapi, kwani si alikuwa ulimwenguni? Tena nuru yenyewe ilikuwa dakika kidogo. Yohana 12:36 anasema nuru ilingaliko pamoja nanyi muda.